Yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam min hadithi Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man iltamasa ridha Allah bi sakhati an-nas radiyallahu anhu wa arda anhu an-nas, wa man iltamasa ridha an-nas bi sakhati Allah sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi an-nas. Ndugu Waislamu, anasema Nabii sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya kwamba atakaye mridhisha Allah tabaraka wa taala huku akiwachukiza watu, radiyallahu anhu, Allah atamridhia, wa arda anhu nnas, na atafanya watu wamridhie. Allah atampenda na atafanya watu wampende. Ndugu Waislamu, hakadha yaqulu Nabii sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq, ya kwamba atakayemridhisha Allah tabaraka wa taala, Allah atafanya viumbe vyake vimpende na Allah mwenyewe atampenda. Ndugu Waislamu, akasema jambo la pili ya kwamba waman iltamasa ridha nnas bisakhati llah sakhita Allahu alayhi wa askhata alayhi nnas, na atakayetafuta ridha za watu huku akimkwaza ama akimchukiza Allah tabaraka wa taala, basi Allah anamchukia na anafanya viumbe vyake vifanye nini? Vimchukie mtu kama na huu. Ndugu Waislamu, kikubwa tutafute kumridhisha Allah tabaraka wa taala lailan wa nahara, usiku kama vile mchana, walau kwa kushikamana na sunna za Nabii sallallahu alaihi wasallam, Allah ataturidhia. Ndugu Waislamu, tusio watu wa sunna ambao ikizungumza sunna tunaiweka pembeni. Hapana, bali kwa kule kutekeleza sunna tunamridhisha Allah tabaraka wa taala, tunamridhisha Allah tabaraka wa taala. Na atakayewaridhisha viumbe kwa kumchukiza Allah tabaraka wa taala, Allah humchukia, na Allah tabaraka wa taala anafanya viumbe vyake wamchukie. Hii dawa, ndugu Waislamu, haizi endelea kwa kule kutafuta kuridhisha watu, kwa sababu mambo mengi yanaenda kinyume na matamanifu ya nafsi yetu, ndugu Waislamu. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kuingia katika maasi kwa kule kutafuta kuwaridhisha watu, kwa sababu ndo shani ndio imekuwa leo nani mji wetu ndio tunapoenda, watu wako tayari kwenda kinyume na sunna kwa kule kuwaridhisha watu.